Kwanza kabisa nachoweza kusema tumepokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu Sugu kama mjumbe mwenzetu wa kamati kuu hajampoteza mama peke yake, amempoteza pia rafiki, kwa sababu alikuwa ni karibu sana na mama yake. Lakini kingine kinachosikitisha pia ni historia ya kifo. Kama unavyojua watoto wa kiume wanavyokuwa karibu sana na mama. Mama yake Sugu alipata sana mshtuko baada ya mtoto wake kufungwa, na ndipo maradhi yalipoanza yakasababisha presha kupanda na matokeo yake kuharibu kuua figo. Kwa hiyo kwa kweli ni kifo cha kusikitisha. Tunaamini inawezekana Sugu asingefungwa kwa maelekezo au asingefungwa kwa kesi za kisiasa, leo hii Mama Sugu tungekuwa naye. Kwa hiyo tunachoweza kuambia tu watawala kwamba vyovyote vile ambavyo wanadhani wanatunyanyasa sisi, wajue pia wanawanyanyasa na watu wasiokuwa na hatia wanaotuzunguka sisi, wananchi wetu tunaowakilisha jimboni, wazazi wetu ambao kila siku wamekuwa wakituombea na kuamini kile tunavyovifanya ni kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo Mama Sugu ametangulia, lakini tuendelee kumwombea. Lakini kitu ambacho kinatutia moyo, Sugu bado yuko imara zaidi, na sisi ambao tupo katika kuhakikisha tunapigania demokrasia ya kweli na mapambano ya kweli katika taifa letu, hatutarudi nyuma, kwa sababu tunajua hizi zote ni njama za kutufanya sisi turudi nyuma. Kikubwa tu hatuogopi kwa chochote kile ambacho kitakuja kututokea, kwa sababu haya ni mapito tu. Mwisho wa siku yale matumaini ya Watanzania ya kupata maisha safi na salama yatapatikana.